Acha tuingie kwa sura ya 9. Hapa tutaongea kuhusu asilimia na namba sehemu na namba sehemu, asilimia na namba sehemu. Kwa Kiingereza percent and fractions. Sasa hapa tunaambiwa andika kama namba sehemu au namba mchanganyiko. Haya, hii ya kwanza hapa kuna 5%, kuna 39%, kuna 2%, kuna E, kuna E, kuna E. Hii 5 utaiandikaje kama namba sehemu? Utaandika 5 juu ya 100. Iwe hapa kiasi ni 5 na asili itakuwa ni 100. Kwa hivyo ndio maana wanasikia kwa Kiswahili tunasema asilimia. Sasa watu wameona ni kwa nini. Haya, hapa 39 juu ya 100. Kiasi ni 39. Ndio kiasi ni 39, asili ni 100. Hapa kiasi ni 2, asili ni 100. Hapa kiasi ni hii, asili 100. Kiasi utaandika asili gani? 100. Bado utaandika 100 vivyo hivyo. Haya, na asili ni 100. Kiasi, asili. Watu sasa tumeambiwa andika kama asilimia. Kuna 1, 2 juu ya 5. Kuna 3 juu ya 5. Kuna 3, 5 juu ya 10. Kuna 2, 3 juu ya 4. Kuna 1, 3 juu ya 20 na 4 juu ya 10. Kitu cha kwanza ni kubadilisha hii namba mchanganyiko, this mixed number, into an improper fraction. Unabadilisha namba mchanganyiko iwe namba sehemu isiyofaa. Namba sehemu isiyofaa. Hapa hii utazidisha na hii alafu ongeza. Hii zidisha na hii 5. Ongeza 2 7 juu ya 5. Haya, kitu cha pili ni kubadilisha asili iwe 100. Ndio upate asilimia. Ni rahisi sana. Kama ningekuwa naeleza kwa Kiingereza ingekuwa kitu kigumu kueleza. Lakini unabadilisha hii ifike 100. Ukitaka kubadilisha ifike 100 utafanya nini? Utazidisha na 20. Umezidisha na 20 kafika 100. Ukizidisha hii ya juu na 20 utapata nini? Kwa hivyo ni 140 juu ya 100. Kwa hivyo itakuwa ni asilimia ngapi? Ukiandika asilimia huwa unaandika hivi. Unaandika nambari alafu alama ya asilimia. Alama ya asilimia ukaa hivi. Lakini ukiona watu wakiandika sana sana wanaiandika haraka, kwa hivyo inakaa hivyo. Huwa inafaa kukaa hivi. Haya, hapa hii zidisha 10 ongeza 5. 3 zidisha 10 itakuwa nini? 30 ongeza 5, 35 juu ya 10. Badilisha asili, kuna kiasi.
Nambari ya juu ni kiasi, nambari ya chini ni asili. Badilisha asili ifikie 100. Utazidisha, utakuwa umezidisha na 10 ifikie 100, hapa ni 100. Hapa utazidisha na 10, itakuwa 350. Haya, jibu hapa ni 350, asilimia 350. Inafaa kwa hivi. Hapa 2 zidisha na 4 alafu ongeza 3. 2 zidisha na 4 utapata nini? Itakupa nini? Itakupa 8. 8 ongeza 3, 11. Haya, hii utaifanya nini ifikie asilimia? Inahitajika kufika hapa. Utakuwa umezidisha na 25, zidisha hapa na 25. Haya, 25, 11, ukizidisha itakuwa 25, alafu 25. Ongeza 5, 7, 2. 2, 7, 5. Itakuwa ni asilimia 275. Hii unafaa kuandika hivi. Chini andike kwa njia, kwa ni maandishi nzuri. Handwriting, what is handwriting in Swahili? Hapa hii itakuwa, badilisha hii ifikie 100. Utakuwa umezidisha na 20 ili ifikie 100. Zidisha hii ya juu na 20 ifikie 60, jibu itakuwa ni asilimia 60. Haya, hii zidisha hii itakuwa ni 20. Hii zidisha hii itakuwa ni 20. Ongeza 3 itakuwa ni 23. Haya, utafanyisha nini? Utaifanya nini ifikie 100? Utakuwa umezidisha na 5. Pia hii zidisha na 5. Tuandike zidisha na 5. 5 peleka 1, hii 1 1 5. 1 1 5 iwe 115. Hapa kuna nini? Hapa utabadilisha ifikie 100. Hii ufanyishi ifikie nini? Utaifanyisha hii ni umezidisha na 10. Zidisha pia hii ya juu na 10. Zidisha kiasi. Nambari ya juu ni kiasi, nambari ya chini asili, ili ifikie asilimia. Iwe 40. Jibu asilimia 40. Aya, hapa tunaambia andika kuonyesha sehemu ambayo iko na kivuli. Aya, onyesha, andika asilimia kuonyesha sehemu ambayo iko na kivuli. Aya, kuna hii na halafu hapa kuna hii. Hii kata, acha tupeleke ikikata hivi na hii tupeleke tukikata hivi. Aya, hapa ni hivi. Aya, 1 2 3 4 5 6 7 8. Kuna 8 hapa. Kwa hivyo hii ni juu ya 8, hii ni 1 2 3, 3 juu ya 8. Hapa kuna nini? Kuna 2 juu ya 4. Aya, badilisha ili iwe asilimia. Aya, 4 itazidishwa na nini ili ifikie 100? Utazidisha na 25 ili ifikie 100. Kwa hivyo itakuwa 100. Hapa zidisha na 25 ifikie 50. Kwa hivyo itakuwa ni asilimia 50. Aya, hapa kuna 3 juu ya 8. Aya, inafaa kufikia 100. Utafanya nini? Hapa kuna kitu ambacho kinafanyika. Hapa hakuna hii, huwezi zidisha ifikie 100 kamili. Lakini unaweza zidisha na 1 2 5 ifikie 1000. Aya, zidisha na 1 2 5 ifikie. Aya, 1 2 5 zidisha 3. 5 peleka 1 juu, hii zidisha hii 7 3. Itakuwa 3 7 5. Aya, Sasa 100 inaishia wapi? Ingekuwa 100 ingefika hadi hapa, si ndio? Ingekuwa 100 ingefika hadi hapa. Utapanda juu na hii laini, utaandika 3 7 5 0 0 0. Ingekuwa 100 ingefika wapi? Hapa. Juu ya hapo utaenda hivi uweke nukta. Itakuwa ni 37, asilimia 37.5. Hii ndio jibu. Aya, tunaambiwa asilimia ya wanafunzi. Tunaambiwa hii ya wanafunzi 86 juu ya 100 ya wanafunzi wako na mifuko nyeusi. Mifuko, they have black bags. Mifuko nyeusi. Aya, hii unafaa kubadilisha iwe namba sehemu. Tuseme umeambiwa ubadilishe ile iwe namba sehemu. Kwanza tutaandika asilimia. Hii ni asilimia ngapi? 86, asilimia 86. Aya, andika kama namba sehemu itakuwa hii juu ya 100. Gawa na 2, gawa na 2. Gawa na 2 utapata 43. Hapo gawa na 2 utapata 50. Haiwezi gawika zaidi ya hapo. Kwa hivyo kama namba sehemu utaandikaje? Utaandika hivi. Tunaambiwa kulikuwa na viti, kulikuwa na viti vilikuwa vimepangwa, vilikuwa vimepangwa hivi. Safu 10, safu rows 10 na nguzo 10, columns, 10 rows, 10 columns. Tunaambiwa viti 25 ni nyekundu. Pata asilimia. Asilimia. Tunaambiwa pata asilimia. Alafu kitu kingine mi ndajiongezea kitu kimoja, pata pia namba sehemu, pata namba sehemu. Kuna safu 10. Safu 10 ikienda hivi ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na kuna 10 zikienda chini. 1, 2, hii ni nguzo 10. Aya, safu wa inaenda hivi, safu. Safu. Nguzo inaenda hivi chini, nguzo. Aya, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Acha tuongeze 10 hapa. Aya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aya, alafu kwa hii ngapi ni nyekundu? Ni 25. Kwa hivyo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 14, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 25, 24, 23, 24, 25. Kwa nini nachanganyika na nambari 5 na 3? Aya, ni ngapi basi? Hii. Hizi zote ni ngapi?
10 kwa 10 itakuwa ni 100. Imekuwa ni ngapi? Asilimia 25. Haya, pata namba sehemu. Gawa na yenyewe, gawa na e. Itakuwa ni 1 juu ya 4. Hii ni nyekundu. Haya, leseni imeishia hapa, asanteni.